Poteza zaidi, kwa sababu unajua tuna miti ile ambayo watu wanapanda kama eucalyptus hivi, eh? Eucalyptus inanyonya huu mdogo kabisa inamaliza, lakini muti kama huu hakuna hata unaweza panda chini yake mahindi inakuwa. Ukipanda nini inakuwa, lakini ukienda we chukua miti ya kiasili hii ile Mungu mwenyewe alitengeneza, upande miti na upande chakula ndani, na hii ya miti nini eucalyptus upande ndani, utaona tofauti. Sasa tuone ya kwamba hawa watu wale ambao wanapanda ati wanapanda miti wanaenda kwa eucalyptus, ati they are looking for what we call commercial. They are not looking for environment. You know, we cannot you, we should differentiate the commercial and the environment. Unajua mazingira na biashara iko tofauti. Mwingine anasema ukipanda miaka 5 utapata pesa. Pesa hiyo utafanyia kitu gani? Weni mazingira imeenda ukati yote chini. Lakini ndio maana yake tunasema let us come back, we mix indigenous and exotic trees. Na tena tusifanye ati biashara. Biashara, yes, it is there. Na biashara ni hasara. So when you have told me this way, serikali iko imepungukiwa mahali kwa sababu they don't have someone original people to give advice. Kwa sababu if they want to give advice, wanasema wewe mambo yake ilikwisha, ilikwisha zamani gani na yeye pia ako. So that one ndio maana yake mimi nasema today let us change the style of maintaining environment.